Halmashauri 84 zimekwisha tenga maeneo kwa ajili ya shughuli hiyo, na eneo ambalo ni la mfano katika uzinduzi wa programu hii ya kutengewa maeneo kama agizo la kwenye halmashauri nchini lilifanyika hivi karibuni pale Kahama Zongomela. Kuna eneo kubwa ambalo vijana wanafanya shughuli mbalimbali pale zikiwemo pia za kilimo lakini pia biashara. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, anauliza ni lini serikali sasa itaenda katika kukamilisha mchakato wa kupata baraza la vijana ikiwa sheria tayari. Mheshimiwa Spika, tayari eneo hili ni agizo la Mheshimiwa Rais ambaye alizungumza alipokutana na vijana pale Mwanza. Alitoa maelekezo na maelekezo hayo yanafanyiwa kazi, na kwa kipindi chote tayari tukisha kuanza na mabadiliko. Kwa sasa tumeshafanya mabadiliko ya sera ya vijana ya mwaka 2007, na hatua ya pili itakuwa kwenda katika kuangalia uhitaji wa sasa katika sheria kama italazimika kuweza kufanya mabadiliko, lakini hatua ya tatu itakuwa sasa kuangalia kama kutakuwa kuna ulazima au hali itakuwa ina kulingana na mazingira yaliyopo, kama kutakuwa na ulazima kwa wakati wa sasa kuendana na situation iliyopo katika mahitaji ya vyombo vingi pia vya kimataifa, kama tutaweza tukaandaa baraza la vijana kwa kipindi hiki. Lakini tayari michakato hii, Mheshimiwa Spika, tayari tumekwisha kuianza kwa upande wa serikali.
Mheshimiwa Dr. Tea, nimekuona. Siku nyingine wewe unawahi Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nisamehe kwa hili. Mimi nilikuwa naomba niulize kwenye hizi takwimu. Nimezisoma hizi takwimu, ukiangalia hii wanaita sijui block farming pamoja na incubation centers, nimeona ziko mkoa wa Pwani na Morogoro. Je, hamwezi mkatoa jedwali linaloonyesha mmesaidia vijana mikoa gani na vijana wangapi? Swali la pili, mimi nimeuliza ajira. Mheshimiwa Spika, hata ukiangalia ya majibu nimeuliza ajira, wananiletea ujasiriamali. Mimi nataka ajira rasmi kwa vijana. Ni lini watajipanga kwa hilo? Asante Mheshimiwa Spika.
Ndio kweli wenyewe sasa sijui tunafanyaje yani. Na mimi niliona tangu mwanzo. Nadhani hili likajibiwe upya hili swali. Ndio kweli yani. Kwa sababu swali lake linasema je, serikali ina mpango gani kwanza wa kuongeza ajira? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni mpango. Lakini wao wametumia muda mwingi sana kueleza tulifanya hivi, yani mambo ambayo yalipita. Kumbe huyu anataka mpango wa jinsi tunavyokwenda mbele katika kushughulikia jambo la ajira. Na pia tumejishughulisha zaidi na ujasiriamali na kadhalika. Hebu tukalijibu tena, tulipangia mkutano ujao wa bunge ili likae vizuri, sababu ya sensitivity yake ni ajira kwa vijana. Asante sana. Tunahamia TAMISEMI. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 50 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante sana.
Swali limeelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Inasema wakati swali linalohusika litakapofikiwa katika orodha ya shughuli, Spika atamwita mbunge mwenye swali hilo, au kama hayupo, Spika atamwita mbunge mwingine yeyote aulize swali hilo kwa niaba ya mbunge mwenye swali. Kwa hiyo nikikuita una swali ni pale pale unasimama ili uulize swali lako. Ukizubaa sekunde 4-5, yeyote atakayesimama mimi nitampa aulize swali lile, hata kama uko humu ndani. Kwa hiyo wengine anazungumza hafuatilii, utajikuta swali lako linaulizwa na mtu mwingine au inatakiwa uwahi. Utaratibu ndio huo. Na pia kwa upande wa vyama huwa ni muhimu kuwahi pia. Kama ni mbunge wa CCM ameuliza swali lakini hayupo, mbunge mwingine yeyote wa CCM kuwahi kusimama, au wa upinzani, mbunge mwingine yeyote wa upinzani kuwahi kusimama. Nikiona hakuna mtu aliyesimama ni wa upande mwingine, basi anapewa wewe wa upande mwingine. Maana kiti kinakuwa hakina option, maana bunge zima kasimama mtu mmoja tu. Sasa utamwachaje? Kwa hiyo twende hivyo. Majibu ya swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Andrew Kainja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati kwa fedha kutoka serikali kuu na fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetoa fedha shilingi bilioni 27.75 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati 555, ambapo halmashauri ya manispaa ya Tabora ilipokea fedha ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Ituru, Igosha na Igombe. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga fedha shilingi bilioni 35.15 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati 758 nchi nzima, ambapo halmashauri ya manispaa Tabora imetengewa shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati ya Zaire na zahanati ya Kapunze, kila moja shilingi milioni 50. Aidha, kupitia mapato ya ndani, manispaa ya Tabora imetenga fedha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kukamilisha zahanati ya Mtendeni na zahanati ya Igambilo, kila moja kwa shilingi milioni 50. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati yaliyojengwa na wananchi kote nchini. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Tabora inashauriwa kutenga fedha kutoka katika mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati katika kata ya Ng'ambo ili kusogeza huduma kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika.
Bado sijakuita.
Yaani leo
Sasa nakuruhusu. Imechukua muda kwa sababu yani asilimia 99 ya jibu halikuwa lenyewe. Alikuwa anapiga piga. Sasa nilikuwa natafuta kama tuendelee nalo au nao wakaliandika. Naendelea kusisitiza waheshimiwa kuhusu wasaidizi wetu kuandika majibu halisi ya maswali yaliyoulizwa. Majibu ni mazuri lakini yanaeleza vitu ambavyo havikuulizwa. Wameelezea zahanati na nini ambazo zimejengwa ambazo sio swali nauliza kuhusu kata ya Ng'ambo. Basi tuendelee Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwamba na umeweza kuona hili swali halijajibiwa na mimi nimegundua hivyo. Lakini nimpongeze waziri kwa majibu mazuri yanayoonyesha namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kupanga bajeti kuendelea kuhakikisha maboma ambayo yanatakiwa kukamilishwa yakamilike. Lakini Mheshimiwa Spika, mi naomba tu nipatiwe majibu mazuri ambayo yanaendana na swali langu ili niweze kuridhika sasa kwamba ni lini serikali inaweza ikaona kuna mpango mzuri wa kwenye hizi kata ambazo ni kubwa hazina zahanati ili wananchi hawa waweze kupata zahanati, na sio kwamba kuna maboma, hakuna hata hayo maboma ambayo yanatakiwa kukamilishwa, ila yani ujenzi uanze, yani ni ujenzi mpya. Serikali ina mpango gani na njia ipi madhubuti kuhakikisha kwamba kata ambazo ni kubwa, mfano kata hii ya Ng'ambo ambayo ipo Tabora mjini na zingine nyingi ambazo sijaziainisha zinaweza kupata ufumbuzi huo? Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri David Silinde, majibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jacqueline Andrew Kainja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwa sasa mpango wa serikali ni kuhakikisha kwanza tunamaliza ujenzi wa vituo vya afya kwenye tarafa zote nchini.